Ya, mambo vipi? Hivi unajua kwamba ifikapo mwaka 2100 mimi na wewe unaitazama hii video wote tutakuwa hatupo. Kwa maneno mengine ni kwamba tutakuwa tumekufa. Hmm? Sasa swala liko nyuma ya kufa, yaani iko hivi, swala sio kwa nini tutakufa, ama swala sio kwamba itakuwaje tutakufa kufaje, kwa sababu utakufa na utakufa kwa namna yoyote. Swala linarudi nyuma ni utaacha nini baada ya kufa, na pia utaenda wapi baada ya kufa. Kuna wale ndugu zangu, watu wa dini, watu wa imani, wanasema hivi, baada ya kufa kuna maisha mengine. Swala linarudi hivi, hayo maisha mengine yanaanzia wapi? Hmm? Yataishia, yataenda wapi mpaka wapi? Alafu na wengine ambao hatuamini kwamba baada ya kufa kuna maisha mengine. Sasa sisi wote tunajiuliza hapa nyuma tunapopaacha, baada ya kufa umeacha nini? Umeona? Sasa nimekuja leo nikushauri mambo machache ili unavyokufa usiwe na majuto mengi sana, kwa sababu watu wengi sana kuna mtu alishafanya utafiti akauliza watu wanaokaribia kudanja hmm? Akauliza kuna kitu gani unachokiogopa ama kitu gani ambacho una wish ungekifanya. Watu wakajibu hivi, bana, kama ningepata muda zaidi wa kuendelea kuishi ningeishi kwa furaha zaidi. Sasa hii inamaanisha kuna mimi na kuna wewe ambao leo tuko wazima, lakini hatuoni maana ya kuishi. Kumbe maana ya kuishi ipo katika kuishi kwa furaha. Tafuta vitu vidogo vidogo ambavyo vinakupatia furaha, vinakufanya ujione kama unaishi, ishi navyo. Kwa nini? Kwa sababu baada ya miaka mingi hivyo vitu ambavyo vinakupa stress yani kwanza vitakuwa havipo, hautakuwa navyo. Hata kama yani baada ya miaka mingi ukisha kufa vyote vinaisha na wenyewe. Umeona? Halafu unabaki tu kujuta, ningepata muda ningekuwa na furaha, ningepata muda ningekuwa na furaha. Ndo haupo sasa, ndo ushakufa. Kuwa kama mimi asilimia 99 ya maisha yangu yanajengwa na vitu vichache ambavyo vinanipaga furaha na vitu vingi vinavyonipa huzuni niviweka pembeni. Na hii pia ni siri ya kuishi maisha marefu. Ukitaka kuishi maisha marefu hakikisha unatengeneza tu maisha fulani kwa furaha furaha. Mambo ya furaha yanakuwa karibu na mambo ya huzuni duniani yako mengi. Sogeza mbali na wewe. Hivyo ndivyo maisha yanavyokuwa rahisi sana. Wewe usisahau kunifuatilia, nitakupatia tips zingine nyingi ambazo zitakusaidia kwenye maisha. Wewe.